Mtu amekuajiri, amekuambia siku ya Jumapili, amekuajiri, amekuambia siku ya Jumapili tunafunga kazi, yeye anajiondoa. Haya, mnafunga kazi Jumapili, hakuna kwenda kazi. Inafika Jumapili asubuhi, ikifika Jumapili unaamuka saa 5. Siku ya Mungu unaamuka saa 4, saa 5, lakini siku ya muhindi unaamuka saa 11 kujitayarisha uende. Sasa wacha nijitayarishe haraka haraka, kusikuwe na njamu, niende na magari za asubuhi, nifike kazi mapema, nisifutwe kazi. Lakini siku ya Mungu hakuna maswali, siku ya Mungu hakuna kuharakisha, siku ya Mungu haina haraka. Lakini siku ya muhindi unaharakisha. Muhindi na Mungu nani mkubwa? Muhindi atakupea nini? Mdosi aliyekupea kazi, mdosi aliyekuajiri na Mungu nani mkubwa? Unafaa kutii nani? Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kutii nani? Unafaa kutii Mungu. Yeye amekupea siku sita, amekuambia siku sita ni siku zako, lakini siku moja kwa wiki ni yangu. Siku ya Jumapili ni siku yangu, lakini mpaka hiyo siku unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku unaitaka, na ndio maana unasikia kitabu ya Malaki inasema nyinyi mumeniibia sadaka na siku, mumelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiza vizuri yale ninahubiri siku ya leo, ukiyasikiza vizuri, baraka ziko mbali na wewe. Sikiza, maandiko inasema hivi, siku 1,000 ya yule anaye na yule ya yule anayenitumainia, siku 1,000 za yule anayenitumainia nitazitengeneza, nitazibadilisha, itakuwa siku moja. Na siku moja ya yule anayenichukia nitaifanya kuwa siku 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanyima Mungu siku yake, unanyima Mungu siku yake, Mungu na yeye anakunyima zako sita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mama alikuwa mshirika wangu huko South B, alikuwa anauza githeri. Sasa siku ya Jumapili alikuwa anapika sufuria tatu, anauza zinaisha. Na hiyo siku ya Jumapili hata alikuwa anaamuka kupika mandazi asubuhi, ndio siku sasa inakuliwa. Siku ya Monday chakula inalala, githeri inalala. Tuesday anachemsha, haikuliwi. Wednesday anachemsha, haikuliwi. Kabla Sunday ifike, kale kafaida alipata Sunday amekula kamaisha. So itabidi ashinde hapo siku ya Jumapili tena ndiye apate pesa ya chama hiyo siku ya Jumapili. Walikuanga na chama ya kila Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini umenyimwa siku zako sita? Kwa sababu na wewe hiyo siku ya saba haukumpea Mungu. Sikiza. Sikiza vizuri. Mimi hata ukiniitia ngiri 10, hata ngiri 50 siku ya Jumapili siwezi kujia. Labda uniitie baada ya ibada. Tukitoka kwa ibada nitakujia. Lakini ukiniambia asubuhi saa 2, saa 3 kujia, siwezi kujia. Ndio nitakujia ngiri 10, kesho yake nikose, kesho kutwa nikose, hiyo mwezi yote nikose. Lakini wewe mtu anakuitia na si bure, anakupea ni kibarua ya shilingi 300, unanyima Mungu hiyo siku kwa sababu ya 300.
Kwa sababu ya 500 tu peke yake ya kukula siku moja, na hata ushibi, hata utakula kuku hiyo siku na hiyo 500 utanunua unga, mboga, mafuta iishe. Si ni ukweli eh? Amu hapo ni ukweli. Sababu kwa hivyo, wacha niwaambie, kuna mtu anaendanga kwa kanisa kwa sababu hana mahali pa kuenda. Akipata mahali pa kuenda hawezi ikanyanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye atatuona tu tukiendelea vizuri, atakuona ukiendelea, atakuona ukibarikiwa. Pea Mungu hiyo siku na uache udhaifu na hiyo siku, na uache kupangia hiyo siku. Hiyo siku si yako, hiyo siku ni ya Mungu na iko mpaka katika maandiko. Maandiko inasema mwenye atafanya kazi hiyo siku atalaaniwa na atauawa. Nitakufunza, iko katika kitabu ya Exodus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema nini? Afanyaye hiyo siku amelaaniwa na atauawa. Lakini unajua watu hawachukui laana za Mungu serious. Hawachukui laana za Mungu serious. Laana za Mungu ziko na zinakupata na zinakufuata. Wengine tumejilaani wenyewe, hatujalaaniwa na waganga, hatujalaaniwa na wachawi, hatujalaaniwa na mandui, tumejilaani wenyewe, tumejiroga wenyewe kwa kutosikiza, kwa kutotii, kwa kutofanya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kuweni watu wa kusikiza Mungu, na mkikuwa watu wa kusikiza Mungu mtapokea baraka mingi sana, hamtahangaika na hamtateseka. Wacheni niwaambie kitu kimoja.
Amen.
Mimi nilikuwa na mashinda mingi sana. Mimi nikikwambia zile shinda nimekuwa nazo unaweza lia. Mahali nimepitia mpaka mahali nimefika unaweza ukalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nashona viatu, nilikuwa naishi kwa kanyumba kananyesha, nilikuwa peke yangu, familia ilikuwa nyumbani. So